Unamuuliza nani?
Wewe una wazimu. Kwa maana mimi ndio nimemloga kaka yako.
Umloge usimloge utajijua. Ila nataka kakaangu apone.
Ama kweli za wajinga.
Ile fistula hiyo.
Fistula?
Yaani afu kama fistula, afu kama polio, kama pepo punda. Yaani anaumwa yani. Yuko hoi hoi.
Kuuza uroda?
Yeah.
Ina maana kujiuza.
Shule nimekimbia. Useme basi nitaajiliwa. Siajiliwi, najiajiri mwenyewe.
Dosari.
Bwana Peter.
Niambie.
Upo?
Shwari.
Naona leo mmepumzika.
Ndugu yangu, kuna nini? Niko poa.
Niambie.
Safi kabisa. Mnaelekea wapi?
Sisi tunaenda nyumbani. Mimi mzigo wangu ulinifikishia. Maana kwanza ile siku sijaenda tena.
Ni kweli mzigo mimi nilifikisha. Tena siku ile ile nilipofika nikamkuta Tomato, nikamkabidhi mzigo na mwenyewe akatoa 10,000 ikawa 30,000. Kwa hiyo mambo safi kabisa.
Da, asante.
Basi poa.
Haya. Ngoja sisi tuwai.
Nifanye mpango basi.
Ndugu yangu mimi mwenzi wa mambo hata siyawezagi. Ungefuata tu mwenyewe.
Kinoge, wanasema dawa ya mwanamke ni mwanamke.
Ndiyo, lakini mimi siwezi mwenzio.
Mimi yule naheshimiana naye sana. Sasa kwenda mwenyewe moja kwa moja itakuwa sio vizuri. Bora kwa wewe mnafahamiana.
Wewe mfuate bwana. Mimi mwenzio siwezi. Wewe mfuate atakuelewa.
Basi poa.
Haya poa.
Poa, nakuamini.
Haya bwana.
Sasa jamani, watoto hamjambo?
Marahaba.
Marahaba.
Au ndo mikosi yenyewe hii?
Roza ndugu yangu, dunia hii senyewe hata hatuelewi. Tunapigiwa simu tu Ngoma yupo hospitali. Daktari anatuambia Ngoma amepigwa na kitu kizito kichwani. Hauna pesa.
Mungu wangu.
Utafanya nini?
Hivi vitu vimetokeaje ghafla?
Ndio hivyo.
Emo. Sasa Emo jamani. Sijui hata niseme nini. Wazazi wake Emo mmewaambia?
Wazazi wake bado hatujawaambia. Roza, kesi ile. Huwezi kukurupuka ukamwambia mtu mtoto wako kazidiwa amelazwa. Unafikiri atakuelewa?
Sasa imagine mzazi wake akijua kwamba mwanae amelazwa, hamjamwambia chochote. Hivi unahisi hapo nani atapewa hiyo kesi? Nyie ndo mtapewa hizo shutuma. Kwa hiyo cha msingi inabidi ukawaambia wazazi wake.
Sawa, nimekuelewa. Nitashughulikia.
Unasema tu sawa kirahisi. Usije ukapewa kesi hapa sasa hivi.
Talifanyia kazi bwana.
Aya, naona mvua inaanza. Twende.
Vipi bwana kaka?
Ah, safi Peter, vipi?
Safi, habari za siku nyingi.
Habari za msingi bwana ni mzuri, lakini kiukweli hali ya Ngoma bado mbaya sana.
Tatizo nini?
Hata sisi hatujui ndugu yangu. Inavyosemekana daktari anasema amepigwa na kitu kizito kichwani.
Dada aliniambia. Hata hivyo hapa nipo kwenye harakati ya nani, nikipata muda nije nimuone.
Sawa? Hata hivyo mwenyewe nimerudi tu mara moja kufua nguo za mgonjwa na nguo zangu. Ila nimesi kichwa kinaniuma sana. Mama kuja dukani hapa nimechukua dawa za kutuliza maumivu.
Basi haina shida.
Au sio?
Mpe pole Ngoma, mwambie tuko pamoja. Na hata hivyo tuzidi kumuombea.
Shida. Haina shida.
Basi haina shida.
Poa poa poa.
Shikamoo.
Marahaba mama. Marahaba mama. Habari za huko mjini?
Mjini kwema baba, sijui nyinyi hapa.
Sisi hatujambo, isipokuwa mama yenu tu kila siku anaotaota ndoto mbaya, yaani atulii. Kila siku ananiulizia ulizia hawa watoto sijui wanaishije mjini huko. Anashtuka shtuka tu.
Ni kweli baba, mjini sio kwema sana. Kaka Ngoma yupo hospitali kalazwa.
Amelazwa toka lini?
Ana wiki sasa.
Na anasumbuliwa na nini?
Daktari anasema amepigwa na kitu kizito kichwani.
Na huko hospitali yuko na nani?
Hospitali yupo na kaka Tomato.
Tomato huyu mtoto wa shangazi yako?
Ndiyo.
Mmekwenda mpa taarifa shangazi yenu, mimi hamkuja niambia. Kwa nini?
Amna baba. Kaka Tomato mbona muda tu anakaa na kaka Ngoma?
Acha kuniambia mimi, imepita muda mrefu eh? Leo ndio mnaniletea taarifa?
Mimi nilijua tatizo dogo, ndio maana sijakwambia, lakini kila siku zinavyozidi kwenda naona tatizo linazidi. Ndio maana nimekuja kukwambia.
Mzee, huu sio muda wa kulaumiana sasa. Cha msingi inabidi sisi wote tuungane, tujue tuna isaidia vipi hali ya Ngoma ili aweze kurudia katika hali yake ya kwanza.
Huo ni uzembe. Kwa nini hamkunipa taarifa muda mrefu? Kwa sababu mlipaswa kutoa taarifa mapema eh?
Samahani baba. Samahani.
Dosari.